Wako Baba wa rehema, katika mfano wa mlima wako mtakatifu Bwana, ikiwa ni nyumba yako Bwana, na ikiwa Baba wa rehema, asubuhi ya Baba siku ya kwanza ya juma, na kama ilivyokuwa desturi kwa Baba wanafunzi wa Yesu kukutanika na kumega mkate Baba pamoja nasi, tuko pamoja kumega Baba mkate wa uzima kwa pamoja Bwana. Neno hilo Baba wa rehema ipate kupenya katika mioyo yetu na kung'oa mapando yote, ipenye katika nafsi zetu na kuondoa balaa zote. Baba, tuko tayari Baba wa rehema kufundishwa ufalme kama mfano, na kwa kuwa Baba sisi ni mfano wako, na Baba kila ni mfano na sura ya Mungu. Sisi wanadamu ni mfano na sura ya Mungu, lakini tunakuwaje mfano na sura ya Mungu? Neno mfano, neno mfano, mfano ni kitu kinacholeta taswira sawa na kitu kingine. Unaweza ukasema mimi ni mfano wa baba yangu aliyenizaa, mimi ni mfano wa mchungaji fulani, mimi ni mfano fulani, huu hapa ni mfano wa gari fulani. Si gari fulani, lakini ni mfano wake. Sasa neno mfano tunapoikuta mara ya kwanza tunaikuta kwenye Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26 27. Na mfano ni mwanadamu pekee katika uumbaji aliyetajwa kama mfano wa kitu kingine. Hebu tusome kwa jina la Yesu. Naomba utulie nayo dakika chache tu, lakini ya kupata kuyadhihirisha mfano ya mabaya yaliyekaa ndani yetu na kupata kuyaondoa. Sema, Bwana nisaidie
Bwana nisaidie.
kila mfano ya mabaya iliyojificha ndani yangu ifichuliwe na kupata kung'olewa.
Kila mfano ya mabaya yaliyojificha ndani yangu ifichuliwe na kupata kung'olewa.
Mfano wa balaa, mfano wa ajali, mfano wa mauti, mfano wa magonjwa.
Mfano wa balaa, mfano wa ajali, mfano wa mauti, mfano wa